Hello Tanzania, najua mko poa sana. Hii ni Darcoder Technologistic Company Limited. Naitwa Engineer Dickson, mtaalam wa software, kwa maarufu naitwa software programmer. Leo nimekuja na kitu kizuri sana kwa ajili yako, kama title inavyosema kwamba ingiza siku 90 za kubadilisha maisha yako, kuibadilisha kampuni yako ya mikopo, kampuni yako ya kifedha kuwa katika viwango vya kuwa mamillionaires na mwisho wa siku iwe ni benki sahihi. Najua huwezi kuamini wala huwezi kukubaliana na mimi kwa sababu pengine hujawahi kuingiza faida namna hiyo. Hapo ni kubwa sana, it is too expensive, too big I mean. Na hujawahi kuingiza faida yenye at least kufikia viwango hivyo hapo. Sio kwa miujiza wala sio kwa namna yote ile, ila ni kwa sababu ya jambo hili moja ambalo nataka leo ni share na wewe Mtanzania mwenye kampuni hiyo, mwenye biashara hiyo, uweze kuelewa nini kinachofanyika. Yawezekana kinachosababisha ni kitu kimoja, kwamba you are typical local, unaendesha biashara yako katika mifumo ambayo ni local, local, local kabisa. Maana yake ni kwamba tayari uko typically manual, uko typically local, unaendesha biashara yako ya microfinance katika mifumo ya local. Hebu fikiria wewe una microfinance and then bado unategemea swala la kuandika kwenye vitabu. Yaani mtu anakuja mteja, unachukua kitabu chako unaandika leo karejesha kiasi kadhaa, karejesha nini na kadhalika, unaandika taarifa zake zinakuwa kwenye diary book. There is no way unaweza ukafikia viwango hivyo kwa sababu bado unaendesha biashara yako locals. Wewe unaendesha kampuni ya kifedha, unakopesha mikopo kwa watu mbalimbali, unatoa fedha nyingi kwa watu mbalimbali, whether ni millions, whether ni lakhs, whether ni kiasi gani, lakini bado unatumia Microsoft Excel. Yaani Excel ni template ambayo imetengenezwa na watu ambao ni wataalamu Microsoft kukusaidia wewe kuweza kuautomate shughuli dogo dogo kama mahesabu madogo madogo, lakini sio kutunza taarifa ambazo ni technical, taarifa ambazo ni security, taarifa ambazo ni muhimu sana kwa Microsoft Excel, kwa sababu kwanza Excel inatunza taarifa chache. Excel inakuwa haiko secured. Excel muda wote unaweza kupoteza hizo data. Excel sio permanent storage kwa sababu muda wote inaweza crash. So what you need ni kwa sababu kwamba bado na manual ways. You need to change your mindset. Lazima ubadilishe mfumo wa kibiashara yako na lazima uwe na kitu kinachoitwa system. System is like how you see to this computer. System ni nini? Computer system ni mfumo wa kisasa ambayo imekuja kwa lengo la kuautomate information zako. Kumbuka, unapokuwa na microfinance unahitaji wateja wako wote wawe recorded, ujue background zao, ujue mikopo yao, ujue marejesho yao, ujue how wanavyoanza applications, unapoanza sanction, unapo disburse, unapofanya chochote kile kiwe recorded sawa sawa. Hapo utaiona faida yako accurate. No mia itakayoibiwa, hakuna 50 itakayoibiwa, hakuna chochote kitakachoharibia. Na kama wateja wanafanya returns, kwa nini usipate millions of money katika faida yao? Na kama returns zote zinaingizwa kwenye system, kwa nini usipate faida ndani ya kampuni yako? So you have to change your ways. Huwezi kuniambia kwamba utampiga penalty mteja kwa kuangalia tu amechelewa kiasi gani. Ubinadamu utafanyika, lakini once unapokuwa na system, maana yake there is no way atashindwa kulipa penalty yako, kwa sababu system imeshampiga penalty na ni chanzo cha kupata mapato yako na kuongeza thamani kwenye biashara yako. So you have to change. So utafanyaje kupata mfumo huu hapo na uweze kuongeza thamani ya biashara yako? DTech tumekuja kwa ajili ya kukusaidia. Tuna mifumo mzuri, tunakutengenezea mfumo mzuri wewe mwenye taasisi ya kifedha na hata mwenye biashara nyingine pia kuchagua, lakini basically tumewapa ofa kubwa sana watu wenye taasisi za kifedha kuweza kutengenezewa mfumo kwa gharama ndogo, discount ya 90%, asilimia 90 ya ofa ya Pasaka ya kuweza kusherehekea Pasaka, siku ya Pasaka ambayo ni siku ya kufa au kufufuka kwa Bwana Yesu kwa wale wa Kristo, uweze kuenjoy faida yako ukiwa na mfumo wako vizuri na wafanyakazi wako. Karibu sana kwa watu ambao wako serious. We don't need a people ambao hawako serious. Tunataka mtu ambaye yuko serious aweze kutucontact, tukusaidie kukupatia na kukutengenezea mfumo popote pale utakapokuwa Tanzania na duniani kote. Chukua namba ambazo ziko chini hapo, chukua namba kwenye descriptions, chukua namba popote pale, au click hiyo menu imeandikwa WhatsApp menu, itakuleta kwenye WhatsApp yetu, tutakucontact au wacha comment popote pale utakapokuwa unaona hii clip yetu, then we communicate with you na tutakusaidia kupata mfumo. Karibu sana DTech, tuweze kusaidia. Nikutakie siku njema. Take once, take actions, be good. DTech, validate your dreams to be more true. Goodbye.